Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ala ibadi alladhina istafa. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na ziada za kheri kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillah tutaendelea na kitabu Bulughul Marami min Adillatil Ahkam. Tulitaqaf na kusimama kusoma kitabu hichi kwa sababu tulizoziona na kama swalih tuliyoyaona kwa munasaba wa kufanya takmila kwenye kitabu cha Al-Mulakhas fi sharhi kitabi Tauhid. Na baada ya kukimaliza jana, leo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1447 Hijria, sambamba na tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025 Miladia. Tuendelea na hadithi ya 62 au 162 kwa munasaba wa chapa yangu 162, ingawa nusakh takhtalifu, chapa za tofautiana. Na mlango ni babu shuruti sala, babu shuruti sala, mlango unaoelezea masharti ya swala, mlango unaoelezea masharti ya swala. An Ali ibn Talq radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndio hadithi inayoanza. Na masharti ya swala ni yale ambayo huanza kabla ya swala na husuhubiana na huendelea pamoja na swala mpaka kumalizika swala. Na wanasema ulama rahmatullahi ta'ala alayhim, idha fuqida ash-shartu fuqida al-mashrutu, itakapokosekana sharti basi kilichowekewa sharti pia nacho hukosekana. Sharti min babi al-mithal ni udhu au at-tahara, ni shartu min shuruti as-salah. Lidhalika idha fuqida al-wudu wa huwa at-tahara faqad fuqidat as-salah, kwa sababu swala ndiyo ambayo ni al-mashrutu alaiha, iliyoikiwa sharti. Sharti ni kule kutawadha na mengineyo. Kwa hiyo likikosekana sharti na mengineyo yote katika masharti, basi swala hamna, isipokuwa sharti moja likikosekana, wamesema ulama hili halina dharura, swala haipo, nayo ni an-niyya. Ikikosekana nia hapana swala, ila kuna vingine vyaweza vikakosekana kwa dharura, na hiyo dharura ikasikilizwa, hiyo dharura ikasikilizwa, na hiyo dharura ikatazamwa, ila sio kukosekana nia. La tasqutu bi ayi halin, nia haiporomoki kwenye hali yote. Mtume kasema idha fasa ahadukum fi salah falyansarif, atakapotokwa na upepo mmoja wenu katika swala basi na aondoke. Waliyatawadda walyu'idi salah, waliyatawadda walyu'idi salah, na atawadhe kadhalika na arejee swala. Kwa maana tahara ilipoondoka Ondoka kilichowekewa sharti, kwa sababu tahara ni sharti. Sheikh Al-Bassam rahimahullah anasema yadullu alhadithu ala anna khuruja ar-rihi min ad-duburi yunqidu alwudu. Hadithi yajulisha kwamba kule kutokwa na upepo kwenye utupu wa nyuma, ili jambo huu kutengua udhu. Kadhalika watabtulu bihi salah, na hubatilika kupitia jambo hilo swala. Wa ala almuhdithi an yansarifa min salatihi wa yatawaddaa wa yu'ida salah, na yapasa kwa mwenye kupatwa na hadathi aondoke aiache ile swala, kwa maana akatawadhe kisha arejee swala. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban. Na hapa kuna maelezo, ingawa hadithi hii Imamu Al-Albani yakidhoofisha kwenye Dhaiful Jamia, idhoofisha. Lakini pia kuna tambihi kwenye hili, kwa maana mtu atakapopatwa na hadathi, na tambihi hii kaielezea Sheikh Al-Bassam. Wa yahrumu ala man ahdatha fi salati an yastamirra fiha, ani haramu kwa yule ambaye atapatwa na hadathi kwenye swala aendelee na hiyo swala, haramu kuendelea na swala. Fa inna salatahu bila wudu'in istihza'un bid-din, kwa sababu kule kuswali kwake pasi na udhu huku ni kufanyia mzaha dini, huku ni kufanyia mzaha dini. Kuswali bila ya udhu, ili jambo hili ni kufanyia mzaha dini, na yeye kashajua tayari kwamba hana udhu. Kwa vile kashajua kwamba hana udhu, basi hataki kuendelea na ile swala. Kadhalika akasema watalaubun bishairi diniya, nasema na ni kuchezea zile alama na shaira za kidini, mambo ya dini ikawa yafanyia mchezo. Na vile vile akasema wa jamiul ahdathi annaqidati lilwudu hukmuha ka hukmi khuruji rih, na hadathi nyingine zote ambazo ni zenye kuutengua na kuuchangua udhu, basi hukumu yake ni kama hukumu ya kutoka na upepo. Kwa maana hadathi nyingine yoyote mtu akiipata au ikimpata yeye, basi hatakiwi aendelee na swala kama ilivyokuwa hadathi ya kutengukwa na udhu vile vile. Hadithi nyingine, wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimarin, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala ya mwanamke mwenye hedhi isipokuwa atakapovaa khimari. Man alladhi fahima hadha alhadith? Naam, qabla an nanzura ila aqwali alulama, hal minkum min fahim? Naam.
Mbali hapo swali sijaelewa
Naam, nani ambaye kafahamu? Kwa sababu ukiangalia dhahiri ya hadithi haya, tukienda kidhahiri, je, ina maana kwa mwanamke akipatwa na hedhi akivaa ile khimari tu akiswali swala ya faa? La yakbalu Allahu salata haidhin illa bi khimarin. Mfano akishavaa mwenyewe jilbabu yake akaswali na ana hedhi, swala ya faa? Hapa kusudiwi hedhi, kuna kusudiwa mwanamke akifikia umri wa hedhi, kuanzia wakati huu sasa asiswali isipokuwa avae khimari, kwa sababu sio mtoto tena, sio ule wakati wa hedhi, la umri wa hedhi, kwamba huyu kashabaleka, waita Waswahili kuvunja ungo. Akifikia umri ule Kwa sababu mwanzo huenda alikuwa akiswali kama mtoto anacheza tu, kwa anaswali hajafunika hata nywele, aswali tu. Sasa akishafikia umri huo hataki kuswali kichwa wazi, sio kile kipindi cha hedhi, la. Ndio maana Sheikh Fauzani asema hivi, almuradu bilhaidhi man balaghatil huluma, makusudio ya hedhi hapa ni yule ambaye kafikia umri wa baleghe. Sawaun kanat alamatu bulughiha alhaidha au ghaira alhaidhi, ni mamoja iwe alama ya kule kubaleghe kwake ni hedhi au isiyokuwa hedhi. Lianna alamati albulughi kathira, kwa sababu alama za baleghe nyingi ukabaleghe. Minha alihtilam, katika hizo ni kuota. Wa minha imbatu sha'ri haula alqubul, na katika hizo ni kule kuota nywele, kwa maana kuoteshwa nywele, sababu ambata ameotesha, kuoteshwa nywele. Allah akajalia ndo mtu kashaota nywele kando kando ya utupu. Wa minha alhaidhu binisbati lilmar'a, na katika alama za baleghe ni hedhi kwa munasaba wa nani? Mwanamke. Wa minha bulughu 15 sana, na katika hizo ni kule kufika mwanamke miaka 15 au mwanamume. Liman lam yahsul minhu alamatun min hadhihi alalamat, kwa yule ambaye itakuwa hapajapatikana kwake alama yote katika alama hizi, akifikia umri huo tu basi ashabaleghe. Tumefahamiana hapo. Kwa hiyo sio kwamba ni kile kitendo cha kusema kwamba eti akiwa kwenye hedhi ya swali hivyo hivyo, la. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Man hum? Lidhalika rawahu al-arba'a. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Man hum? Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Nuridu asma'ahum. Man wa man wa man wa man. Nataka majina yao yani. Man wa man. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Awalan al-muradu bil khamsa man ada al-Bukhari wa Musliman. Thumma illa an-Nasa'i, illa an-Nasa'i, illa an-Nasa'i. Bimaana rawa hadha al-hadith al-arba'a wanne. Naam. Man wa man? Al-Imam Ahmad, thumma thumma thumma. Naam. Haulai hum al-arba'a. Wa sahahahu Ibn Khuzaimah, na amesahihisha al-Imam Ibn Khuzaimah, kadhalika na al-Imam al-Albani kwenye Sahih al-Jami' ameisahihisha hadithi hii. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Jabir Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya mtume sallam qala lahu, alimwambia yeye mwana mtume alimwambia Jabir, idha kana thawbu wasi'an faltahif bihi, itakapokuwa nguo ni pana basi hiyo nguo jifunge nayo, jizungushe nayo kwenye hapo, itakapokuwa ile nguo ina mfumo mmoja. Na Sheikh Al-Bassam ameelezea hivyo hivyo yeye, yadullu alhadithu ala anna thawba almuradu bihi alizar alladhi yaksu asfala jismi alinsan, yaksu asfala jismi alinsan au ar-rida alladhi yaksu a'lahu. Wa in kana thawbu wasi'an fa'ala almusalli an yaltahifa bihi, wa in kana thawbu dayiqan la yakfi kulla albadani falyassur bihi al'awrata alwajib satruha. Wa yadullu alhadithu ala alqa'idati ash-shar'iyya taqdimu al-ahammi fal-ahammi. Maelezo yako wazi kwamba nguo ikiwa ni ndogo basi atakiwa mtu afunike zile sehemu za nini, za muhimu zaidi. Ikiwa inaenea basi na ajienezee nayo nguo yote. Kadhalika hadithi hii ni muttafaqun alayhi, yani fi salah, kwa maana katika swala. Wali Muslim, na ana al-Imam Muslim, fakhalif baina tarafaihi wa in kana dayiqan fattazir bihi, na tofautisha baina ya ncha zake, nguo tofautisha Baina ya ncha zake, kwa maana kuna ncha iwe imezungukia upande huu na ncha imezungukia upande huu, si inakuwa inaenea kama ni kubwa. Na ikiwa hiyo nguo ni finyu, kwa maana ni nyembamba, basi ijifunge izari, ifunge izari, na kama anavyojifungaga wale wazee wale misuli vile, ikiwa ndogo basi fanya vile. Muttafaqun alayhi. Walahuma min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na wana wawili hao kutoka kwenye hadithi ya sahaba Abu Huraira Allah amridhie, amesema la yusalli ahadukum fi thawbi alwahid laisa ala atiqihi minhu shay'un, asiswali mmoja wenu na nguo moja, swalie kwenye nguo moja, nguo ambayo hakuna kwenye bega lake chochote katika hiyo nguo, kwa ile nguo haija nini, haijaelezewa, haijaenea moja kwa moja. Na al-Imamu al-Albani rahimahullah kwenye Fiqh Sunna kaelezea haya masala kama haya, na akatoa maelezo juu ya umakruhu wa wenye kuswali na sifa hizo mbili. Kwanza, mwenye kuswali na singlendi. Hata Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i kwenye kitabu chake au risala yake Adabu Hudhuri al-Masajid kataja hivyo kuhusu jambo umakruhu wake, na pia vile vile akataja umakruhu wa mtu kuswali kichwa wazi. Sheikh Albani akasema wazi wazi, walladhi arahu anna salata hasiri rasi makruha, naloliona mimi kwamba swala aliyekuwa ipo kichwa wazi makruhu, kichwa wazi. Na wamekwenda na msimamo huu sana sana Hanabila. Kwa hiyo hali ipo hivyo. Wa an Ummi Salama radhiyallahu anha, na kutoka kwa Ummu Salama Allah amridhie, annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye alimuuliza Mtume sallam, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izarin, je, aswali mwanamke na nguo ya dir'i tu, kwa maana aswali na nguo tu pasi na khimar, kwa maana aswali na nguo tu ya chini ya ujumla pasi na nguo ya juu kichwani. Swali lipo hivi. Kadhalika qala, akasema Mtume, idha kana dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, Mtume akasema sawa, swali hivyo ikiwa ile nguo yake ya juu iliyotoka juu moja kwa moja ile ina siri mpaka kule kudhihiri kwa nyayo zake, Na ukiangalia namna ya stara ya kisheria utaona wanawake wengi wamezembea. Ukiangalia stara ya kisheria ile unakuta wanawake wengi wamezembea, sababu utakuta mfano kuna baadhi ya wanawake wavaa nisfu saqi, mwanamke avaa nisfu saqi, na hali ya kuwa Aisha hata kwenye Risalatul Hijabi ya Ibn Uthaymeen elezea haya mambo. Aisha yeye alikuwa akiongea na Mtume au mmoja kati ya wake zake Mtume, akiongea naye kuhusu vazi la mwanamke. Ilipokuwa Mtume kaongea ma asfala min alka'baini fa fi nari, alivyoongea hivi Mtume sasa basi akaongea akamuuliza vipi kuhusu mwanamke, Mtume akataja kwamba ashushe kiasi hiki chini cha nguo. Akasema Aisha kwamba itadhihiri nyayo zake akitembea. Akasema basi ashushe kipande hiki, ile nguo ishafika chini, kutokee tambara kiasi hiki, ambalo ile tambara la ile nguo yake lipo chini, lipo chini. Sasa haya ni makosa ya wanawake wengi ambao wanakosea, kiasi ambacho wakuta ni wanawake wa nisfu saqi, yani subhanallah, yani wanawake wa kisufi, yani utakuta baadhi yao wavaa nisfu saqi alafu wanaume wao wavaa isbali. Angalieni hizi akili zilivyokengeuka. Yani mwanaume avaa nini? Isbali, mwanamke avaa nisfu saqi. Yani inqalabat almawazin, yani mizani zimegeuka. La mwanamke afanya mwanaume, la mwanaume afanya nani? Mwanamke. Mambo yamegeuka geuka. Kwa hiyo hii sio sawa. Akhrajahu Abu Daud wa sahaha al-a'immatu al-arba'atu Al-a'immatu wafqahu, na amesahihisha wale maimamu muwafaka na aliyoongea nani, aliyoongea alimamu Abu Daud kwenye kuisahihisha, ingawa alimamu al-Albani kaidhofisha kwenye al-Mishkat, kaidhofisha. Wa an Amir ibn Rabi'a, na kutoka kwa Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema kunna ma'a an-nabii sallam fi lailatin mudhlima, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye usiku wenye kiza. Tulikuwa tumekaa na Mtume kwenye usiku uliokuwa na kiza. Faashkalat alaina alqiblatu fasallaina, kikatatiza kwetu sisi kibla na tukaswali hivyo hivyo. Usiku na kiza, alama miongoni mwa alama za kujua kibla baadhi yake hatukuziona, kibla kikatutatiza sisi, tukawa hatujui kihakika tuelekee wapi. Hapo hapo kwa kuchunga wakati tukaswali, ilikuwa ni usiku huo. Falamma talaat ash-shamsu, pindi lilipochomoza jua, idha nahnu sallaina ila ghairi alqibla, punde tukatahamaki sisi tumeswali kwenye upande usiokuwa kibla. Idha nahnu sallaina ila ghairi alqibla, punde tukatahamaki sisi tumeswali na kuelekea upande usiokuwa wa kibla. Fanazalat, ikateremka aya, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, kokote mtakapoelekea basi huko huko ndiyo kuna uso wa Allah, huko huko ndiyo kuna uso wa Allah. Akhrajahu at-Tirmidhi wa dha'afahu. Lakini kwenye maelezo haya, kwenye hadithi hii kuna maelezo ya ulama kwenye hili. Hata Sheikh al-Bassam yeye anasema kwamba yadullu hadha alhadithu ala annahu idha ashkalat jihatu alqiblati ala almusafiri wa salla thumma tabayyana lahu khata'uhu fasalatuhu sahiha. Ajulisha hii hadithi kuwa utakapotatiza ule upande wa nini, wa kibla kwa msafiri, na akaswali kwenye upande usiokuwa kibla, kisha ikaja ikambainikia yeye ukosa kwamba nimeswali upande ambao sio, swala yake ni sahihi. Sawaun kana sawaun alima bil khata'i fil waqti au ba'dahu, ni mmoja amejua kule kukosea kwake wakati huo huo, kamaliza kuswali tu akajua nimekosea upande sio, au baadaye kutahamaki upande ambao nimeelekea kwa sababu yale maeneo siyafahamu, sio upande wa kibla, basi huyu hakuna nini, hakuna kosa kwake, la ithma alayhi. Wa anna istiqbala alqiblati shartun min sharaiti salah, na kwamba kule kuelekea kibla ni sharti katika masharti ya swala. La tasihu bidunihi, swala haisihi pasi na uko kuelekea kibla. Lakini mtu akikosea kuelekea kibla, lakini ukoseaji wake ikawa wa kusudi, mfano kaelekea upande ambao sio sawa wa kibla maksudi, amesema ulama swala yake sio huyu, kaacha sharti maksudi, huyu hana swala. Ile ikikosea, kama ikitokea kwamba bahati mbaya, wanavyosema wao Waswahili bahati mbaya, kama ilivyotokea kwa Mtume, kama tulivyoona hapo, basi hakuna makosa. Akhrajahu Tirmidhi wa dha'afahu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, ma baina al-mashriqi wal maghribi qiblatun, ule upande uliopo baina ya mashariki na magharibi kuna kibla katikati. Upande ulioko baina ya mashariki na magharibi, kwa maana katikati ya hapa. Kwa hiyo kuelekea hivi, kuelekea hivi, kupinda kidogo ukaachana na kibla, yani ikawa ima ramani ya msikiti imepinda kidogo tu, hakuna makosa. Kama imepinda kidogo ikawa haikuacha bilkullia ule usawa, ile ikitokea ndio imeacha bilkullia, hii ni hukumu nyingine. Na hapa tunataka tutoe swali kwanza. Naam, idha salla almusalli aina yuwajjihu nadharahu, mtu akiswali macho yake yapeleka wapi? Aelekeza wapi? Macho yanaelekea wapi? Naam, anaposujudu yanzuru mawdi'a sujudihi. Hivyo wamesema Imamu watatu, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Malik, kuwa anaelekea upande huo. Al-Imamu Ahmad akasema la, hapana, sio hivyo. Haangalii sehemu ya kusujudia, angalie mbele, kwa ushahidi wa aya Allah, fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, hivi mbele hivi uso wako. Sasa wakati wa kuzichanganya hizi kauli baina ya hawa na hawa, mimi nikaona kwamba, mimi binafsi niliona kwamba hakuna nini tanaqud, kwa sababu hii aya aliyotoa alimamu Ahmad kustadili kuhusu kuelekeza uso upande wa msikiti mtukufu, yaelekezea uso haikuelezea macho, na yawezekana kwenye kuswali uso ukaelekea mbele, macho yakaelekea chini, yawezekana hivi ikawa unaangalia hivi, yawezekana hivi uso ni mbele, macho chini, yawezekana kuweza kufanya jamu baina ya kauli zote mbili, ila ihtiyatan inabidi mtu afanye kazi kauli mbili kwa munasaba wa nini, wa ahwali alizokuwa anaswali nazo. Ukiswali sehemu ambazo mbele kuna vishawishi, chukua kauli ya wale maimamu watatu, angalia wapi sehemu ya kusujudu. Na ukiswali sehemu ambayo hakuna vishawishi na ukiona ni sawa kuelekea mbele, pia unaweza ukaelekea mbele, ukaangalia mbele, ukaelekeza macho mbele, au unaweza ukaelekeza uso macho chini, kwa umefanyia kazi kauli za wote wawili, inawezekana hivyo. Inna dina yusrun wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Hadithi hii ameipokea Imam Tirmidhi wa qawahu al-Bukhari, ameitilia nguvu hadithi ya Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam al-Albani na wengine wameielezea hadithi hii na wakaisahihisha. Lakini Sheikh Uthaymeen anasema yadullu al-hadithu ala taysiri hadhihi sharia, hadithi yajulisha juu ya wepesi wa sheria. Haina maana kwamba eti ndo kuna upande hapo usiyumbe, hata ile kanzu ikiumba kuna kibla. Sio hivyo. Dini yetu ni nyepesi sisi. Wa an Amir ibn Rabi'a, hadithi nyingine kutoka kwa Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi, nilimwona Mtume sallam akiswali juu ya kipando chake, mnyama wake, ule upande ambao huyo mnyama ameelekea na atamuelekeza yeye huko huko. Na hapa kuna maelezo ya vitu viwili. Kuna kule kuwa katika kipando, kisha kile kipando kile ikawa kimeelekea kibla mwanzo, kisha kikageuka. Hii inakuwa sio makosa kawaida, bali mwanzo kwa sababu sikulianza na kibla cha sawa, sio makosa. Mfano kama wasafiri, ikawa ndo unaingia kwenye chombo chombo cha baharini ukaanza kuswali, hapo hapo watu wakaondoka, ukashangaa kibla umekipa mgongo, wewe huna makosa, huna makosa kwenye hilo. Na jambo la pili, ikitokea kwamba chombo chako wewe hakikuelekea kibla moja kwa moja na ikawa yashindikana kwenye ule upande kuelekea kibla, huko utakapoelekea huko huko ni sawa. Au ikiwa yawezekana kuelekea kibla, lakini baada ya kuelekea kibla tu likageuka likakupindisha kibla, pia si nini, sio makosa. Kwa maana kukiacha kibla kwa dharura kama hii ambayo tumeitaja hapa sio makosa, na swala ya mtu ipo sawa. Sio kusudi pasi na dharura ukaamua tu leo nataka nielekee huku kwetu, kwa sababu nchi yetu nayo pia ntukufu, kwa naelekee kwenu, nataka uwashe haramu uelekee kwenu, sababu kwenu nako kuelezwa kwa masharifu. Hiyo sio nini, sio sawa. Muttafaqun alayhi. Zada al-Bukhari yumiu bi ra'sihi wa lam yakun yasna'uhu fil maktuba. Al-Imam al-Bukhari amezidisha yeye maneno ya kusema kwamba Mtume ilikuwa pia akiashiria kwa kichwa chake, na hakuwa akilifanya hilo kwenye swala ya faradhi, fil maktuba ay fi salati al-mafruḍa, swala ya faradhi, swala ya faradhi. Hadithi hata Imam Tirmidhi kaipokea na amesema ni gharib, ni gharib kwa maana kwenye tabaka ya sahaba hakuna zaidi ya huyu Amir ibn Rabi'a peke yake. Kama hadithi innamal a'malu binniyat, kwenye tabaka ya sahaba hakuna zaidi ya Umar ibn al-Khattab.
Nayo pia ile ni gharib. Wali Abi Daud, na ana alimamu Abu Daud min hadithi Anas, kutoka kwa hadithi ya.